بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1447, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuendelea kuzungumzia ghazwatu Khaybar, na kikao cha mwisho tulieleza mpaka kufikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi la Waislamu katika mji wa Khaybar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika na masahaba wake Khaybar wakati wa usiku, na ilikuwa ni kawaida yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokwenda katika vita akafika katika mji wa maadui wakati wa usiku, havamii mpaka atakaposwali salatu alfajri, kisha ndio ingia na kuvamia. Watu wa Khaybar walikuwa hawana habari kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko njiani kwa ajili yao. Walipotoka asubuhi, wamebeba vyombo vyao vya kwenda kulima, na wenye wanyama wametoka na wanyama wao kwenda kuwalisha. Mara wakikuta mbele yao wamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake. Wakarudi mbio katika ngome yao na kujifungia mlango. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, Allahu akbar, kharibat Khaybar. Khaybar ishaharibika, mambo yake yamekwisha. Inna idha nazalna bisahati qaumin fasaa sabahul mundharin, hakika sisi tukishukia katika uwanja wa watu asubuhi, basi asubuhi mbovu kabisa utakaoiona siku hiyo. Kabla tujaanza kuzungumzia vita vya Khaybar, napenda nizungumzie Khaybar ilivyo na namna Mayahudi walivyokuwa wameijenga Khaybar. Khaybar ilikuwa imegawanyika vigawanyo viwili. Ule mji wa Khaybar wameugawanya mara mbili. Sehemu ya kwanza kulikuwa na ngome tano, na kila ngome wakaipa jina: Hisnu Na'im, Hisnu Sa'b ibn Mu'adh, Hisnu Qal'at az-Zubair, Hisnu Ubay wa Hisnu an-Nazar. Hizi zote ni ngome hizi. Na upande wa pili kadhalika walikuwa na ngome tano, ngome tatu. Na tukizungumzia ngome, ili nikuletee fikra uelewe, ni kuwa wajenga ukuta mkubwa ukazunguka ule mji, kisha wakaweka mlango. Hakuna yote anayeweza kuingia katika ule mji isipokuwa kwa kupitia ule mlango. Kwa mfano, hapa kwetu Mombasa kuna ngome ya Fort Jesus pale. Ukienda ukiliangalia lile jumba namna lilivyojengwa, huwezi kuingia katika lile jumba mpaka upitie kwa mlangoni. Sasa walikuwa wamejihami na ngome hizo. Kwa bila shaka kuwa njia ya kupita mpaka kuwafikia ni kazi kubwa sana. Bad'ul ma'raka wa fathu hisn Na'im, vita vikaanza na kuanza kufungua ngome moja baada ya nyingine kama tutakavyoeleza. Awwalu hisnin hajamahu almuslimuna min hadhihi alhusun athamaniya huwa hisnu Na'im.
Ngome ya kwanza walioivamia Waislamu katika ngome hizi nane ni ngome inayojulikana kama Hisnu Naim. Na Mayahudi walikuwa na kiongozi wao pale ajulikana kama Marhab. Marhab ni Yahudi. Na huyu bwana kwa kiasi fulani alikuwa shujaa, kwa sababu asli ya Mayahudi hujulikana ni waoga, lakini huyu kwa kiasi fulani alikuwa na ushujaa fulani. Fakharaja Marhabun al-Yahudi yunadi bilbiraz. Na wakati wa kale huko vita vilikuwa vikipiganwa na panga. Akatoka huyu bwana akaitisha mubaraza, yani atoke mmoja katika kundi la upande wa pili ili wapigane mtu mmoja mmoja. Qala Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu, falamma qadimna Khaybar kharaja malikuhum Marhabun yakhturu bisayfihi. Tulipofika Khaybar akatoka mfalme wao Marhab, akawa yuwatembea na kibri na kujiona na upanga wake. Wayaqulu, huku akisema, qad alimat Khaybar anni marhabu, Khaybar yanitambua mimi ndiyo Marhab, ndio mfalme wao pale Marhab. Shaki silahi batalun mujarrabu, ana silaha iliyotimia tena ni shujaa aliye na uzoefu wa vita. Idha alhurubu aqbalat talahabu, vita vinavyokuja vikawaka moto watu wanitambua mimi kwa ushujaa wangu. Fabaraza lahu ammi Amir, Salama ibn Akwa asema ammi yangu akajitokeza Amir. Faqala qad alimat Khaybar anni Amiru shaki silahi batalun mughamiru. Na yeye akaanza kujisifu pia huyu sahaba kwa maneno yamefanana yule bwana. Fakhtalafa darbatayn, wakaanza kupigana mmoja mmoja, kila mmoja akarusha upanga wake kwa mwenzake. Fawaqa'a sayfu Marhabin fi tursi Amir, ule upanga wa Marhab ukaangukia katika ngao ya Amir, yani ukapiga katika ile ngao alikuwa ameibeba. Wadhahaba Amir yasfulu lahu, Amir yeye upanga wake akaurusha kwa chini kumkata miguu. Wakana saifuhu qasiran, lakini upanga wake ulikuwa mfupi si mrefu. Fatanawala bihi saqa alyahudi liyadribahu, akawa ataka kumpiga muundi wake kwa ule upanga. Faraja'a dhubabu sayfihi ala nafsihi, kwa vile ulikuwa ni mfupi akamkosa, na kutumia nguvu lile panga likaregea likamkata yeye kwenye goti lake. Fa asaba aina rukbatihi famata minhu, huyu sahaba akafa kwa ule upanga wake mwenyewe umempiga. Hapa kuna jambo kubwa sana la kuzingatia. Huyu sahaba hakukusudia kujipiga, alimkusudia adui, lakini alivyomkosa ule upanga ukamrejea yeye mwenyewe, kwa sababu anatumia nguvu sana. Lau kama angempata angemkata maguu kikweli, lakini ule upanga ukamkosa ukamrejelea yeye, ukawa ni sababu ya kifo chake. Qala Salamatu radhiyallahu anhu, hapa ndio pasikilizeni vizuri. Faqala nafarun min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa waona kuna kikundi katika masahaba wakaanza kusema batala amalu Amir, amali yake yote imebatilika Amir. Qatala nafsahu, amejiua nafsi yake. Eleweni, hakukusudia, na pamoja na hayo wasema hayo. Sasa ikiwa huyu katika vita hakukusudia kujiua, lakini ule upanga ulirudi ukamkata, na hivyo hivyo kuna watu wakafikiria kuwa huyu kwa sababu amejiua nafsi yake, hata kama bila kutaka, amali yake ishaanguka. Ije wewe leo uvae mabomu uende ukajilepua enda peponi. Avaa mabomu akusudia kujiua mtu, avaa mabomu aenda mahali ajilepua, huyu yuwajua yuenda kufa, Masahaba wangesema nini kuhusu huyu? Ikiwa huyu hakukusudia, haya ndiyo maneno yalizungumzwa. Sababu wao walikuwa wajua kuwa jambo la mtu kujiua nafsi yake haifai. Vipi leo iwe yafaa mtu kujivisha ukanda wa mabomu akaenda kajulia mbali kule, kisha ambie huyu bwana akafa shahidi yule? Ah, shahada gani ya kujiua? Yule anjiua, aende akutane na hisabu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyu sahaba wakawa watu wamzungumza wengine vibaya. Faataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana abki. Salamatul Akwa asema nikaja kwa Mtume sallam aliyekuwa nalia. Faqultu ya Rasulullah batala amalu Amir, amali ya ammi yangu imekwenda patupu. Faqala Rasulullah sallam man qala dhalika, nani aliyekuambia hayo? Nani sema nayo? Qala unasun min ashabika, wapo watu katika masahaba wako sema hivyo. Faqala Rasulullah sallam kadhaba man qala dhalika, kadhaba ay akhtaa, amekosea aliyesema hivyo. Inna lahu la ajraini, ana ajri mara mbili. Wa jamaa baina usbu'aihi, kakusanya baina vidole vyake viwili. Innahu lajahidun mujahid, huyu bana ameparamia mashaka makubwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mujahidun li a'da'i Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ana ajri kubwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Marhab katika hili akasalimika, sio kwa kuwa avifahamu vita, kwa sababu upanga wa Amir ulikuwa ni mfupi, akajipiga mwenyewe. Baada ya hapo vita vikaanza. Waqad wajaha almuslimuna muqawamatan shadida wa su'ubatan kabira inda fathi ba'd hadhihi alhusun, na Waislamu walipata mashaka sana katika kufungua baadhi ya hizi ngome kama hii Hisnu Na'im, wa huwa awwal alhusun. Waqad istushhida indahu Mahmud ibn Salama, katika wale waliouawa katika kufungua hii ngome Mahmud ibn Salama radhiyallahu anhu, haithu kana tahta alhisn, sababu alikuwa ameizunguka ile ngome, amekaa pale chini. Faalqa alayhi Marhab alyahudi min a'la alhisn rahan faqatalahu biha. Huyu Marhab huyu akapanda juu ya ngome juu kule, akabeba lile jiwe la kusaga. Yule sahaba amekaa chini, akamwangushia jiwe, lile jiwe likampiga kichwa akafa. Kwa jiwe akafa. Wadhalla hisnu Na'im awwal husuni Khaybar mani'an amama almuslimin, ndio mwanzo ngome ya kwanza. Ngome imekuwa ni ngumu sana kuifungua, wamejifungia ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa bendera Abu Bakr as-Siddiq aende akapigane kule. Fanahadha biha waqatala qitalan shadidan, akapigana sana kule. Thumma raja'a wa lam yuftah lahu, akarudi, haikuwezekana kupata ushindi siku hiyo. Thumma a'ta ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi al-yawm ath-thani ar-rayata li Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Siku ya pili Mtume sallam akampa bendera Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Faqatala qitalan shadidan thumma raja'a wa lam yuftah lahu, akapigana sana lakini ilikuwa bado fathi na ushindi haujapatikana. وظل المسلمون 9 أيام يحاولون فتح حصن ناعم لكن ما استطاعوا. Siku 9 bwana wamezunguka ile ngome hawakuweza kuingia. Vita, kisha wale jamaa wajifungia, hawezi kuingia. وفي ليلة اليوم العاشر, ilipofika usiku wa siku ya 10, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ashabihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakusanya masahaba wake akawaambia, la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, La yarji'u hatta yuftaha lahu. Kesho nitampa bendera bwana mmoja katika Waislamu. Huyo bwana katika sifa zake yeye ampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake wampenda huyo mtu. Hatarudi huyo mpaka Allah atampa ushindi kesho. Hakumtaja ni mtu gani. Qala Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ma ahbabtu al-imarata illa yawma idhin, sijawahi kupenda uongozi isipokuwa siku hiyo. Kwa nini ampenda uongozi? Si kwa sababu ya uongozi, kwa sababu ya hii sifa iliyotajwa kuwa huyu bwana ampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake wampenda huyu mtu. Na si yeye tu, masahaba wote wakatamani wawe ni yeye ndio atakayepewa ile bendera, ili awe hii sifa iko kwake, yani amesifiwa na sifa hii. Umar asema ma ahbabtu al-imarata illa yawmaidhin fatasawartu laha rajaa an ud'a laha, ikawa najiweka mbele mbele angalau labda nitachaguliwa mimi, niambiwe wewe ndio ushike bendera nenda. Waqala Buraidatu ibn al-Husayb radiyallahu anhu, wa ana fi man tatawala laha, na mimi pia nilikuwa katika wale nataka nipewe mimi ile bendera, kila mmoja atakaye. Fabata an-nasu yadukuna laylatahum ayyuhum yu'taha, siku ule bwana kila mmoja atapewa nani? Mimi natamani nipewe mimi bwana. Na sababu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuhusu bwana yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Waonaje wewe Allah akupenda na mtume wake, na wewe ni mkweli katika mahaba yako ya kumpenda Allah na mtume wake. Falamma asbaha an-nasu, na hapa pia nisikilizeni makini, kuna faida nzuri ya aqida mtaipata hapa. Kuna faida nzuri sana mtaipata, ni hadith sahih. Falamma asbaha an-nasu ghadaw ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulluhum yarju an yu'taha. Asubuhi ilipopambauka masahaba wote wakarauka kwa Mtume sallam, kila mmoja atarajia nipewe mimi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, aina Ali ibn Abi Talib? Yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Mbona simuoni? Ambaye alikuwa hata atarajii kuwa atapewa yeye, sababu Ali ibn Abi Talib hakuwepo pale. Kwa nini? Taona hapa. Faqila huwa ya Rasulullah yashtaki ainaihi, aumwa na macho, amepata maradhi ya macho, macho yamefura, hata kuona haoni. Faarsalu ilayhi fajaa bi Muhammad ibn Maslama radiyallahu anhu yaquduhu wa bihi ramadun, wa bihi ramadun. Akaitisha aitwe, akaitwa Ali ibn Abi Talib, hata kuona haoni, ameshikwa mkono na sahaba Muhammad ibn Maslama, akamshika mkono amuongoza amleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi ramadun waja'u al-ain wa intifakhuha, ni maradhi ya macho, macho yakawa yamevimba, yale maradhi ambayo huzuka kila mwaka karibu huzuka hivi, ikawa huyo ashikwa nao. Utaona watu siku hizo wavaa sunglasses kweli. Ukimwona mtu kavaa sunglasses huyo kapatikana. Wakati vumbi vumbi hivi, yale maradhi wa yashika watu sana. Na subhanallah, yakija yale ushika watu wengi sana, yale macho yakawa yamefanya machongo ya fura, yafungika. So almuhim, alipofika pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa sasa fabasaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ainaihi wadaa lahu fabaraa hatta ka'an lam yakun bihi waja'un. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtemea mate katika macho yake, akamuombea, akapona kana kwamba hakuwa na maradhi yoyote. Na Ali ibn Abi Talib asema kutoka Mtume sallam anitemee mate katika macho yangu sikupatwa tena na maradhi yale, kwa baraka ya mate ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Mtume sallallahu alaihi wasallam mubaraka. Sasa nasema Usije ukajifanya wewe sasa pia mate yako ni dawa, ukatuletea mambo yako kipuzi. Ikiwa wewe wasema ni Ahlul Bait, huwezi kuwa kama Ali bin Abi Talib, usilete mambo yako. Kama kuna Ahlul Bait, kuna zaidi ya Ali bin Abi Talib. Mbona hakujitemea mate akasema ngoja niteme mate nijipake hapa nitapona? Mpaka akatemewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ushamuona Ali akamwona mtu mwingine na maradhi haya akasema njoo nikutemee mate, mtatia na maradhi nyinyi. Mwanzo wengine wala sijui vitu gani, mtashikwa na bakteria nyinyi, sijui vitu gani, mtaumizana macho nyinyi, mtakuwa vipofu. Hakuna mtu mwingine hapaweza kutudanganya akasema kuwa mate yake ni kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni khisisa Allah amempa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Nasema kama ingelikuwa mtu yoyote tuweza kufanya, basi Ali bin Abi Talib ni katika Ahlul Bait, bali ndiyo baba wa Ahlul Bait wa ulimwengu mzima leo. Hakuna mtu leo asema mimi katika Ahlul Bait kisha arudi kwa Fatima radhiallahu anha. Na Fatima mumewe nani? Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, radhiallahu anhu arda. Na hivyo hivyo mpaka alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio Mtume sallam akamtemea mate yake akamuombea dua. Leo waja tu bwana, halete maji yatemee mate, kisha wana haya bwana, tutu mtakufa na typhoid nyinyi, wallahi alazim mtajiua na maradhi nyinyi. Na mambo yako sana huku kwetu huku. Majamaa wajifanya mitume kweli kweli, mshika yeye pia yeye ujifanye yeye pia na baraka. Mimi na wewe tuko sawa tu, watu kawaida tu, jasho la nuka, mate na maradhi, tuko sawa tu sote. Hakuna hapa mate ya mtu hapa tuseme mimi na baraka, njoo una nini, njoo nikutemee mate. Chafu bwana. Allahu musta'an. Kwa kupata faida hii, Ali bin Abi Talib hakujitemea mate bwana, katemewa mate na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akapona. Fa'atahu ar-raya, kisha akampa bendera, shika hii. Sikiliza Ali bwana kazi aliyoifanya. Faqala Ali radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, uqatiluhum hatta yakunu mithlana, niwapige vita mpaka wawe kama sisi, bimaana wawe Waislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unfudh ala rislik. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali, imdi ala rislik, nenda kwa utaratibu kabisa, hatta tanzila bisahatihim, mpaka ufike katika uwanja wao wa vita pale. Kabla hujaanza vita, thumma ad'uhum ila alislam, kisha walinganie katika Uislamu. Unfudh ala rislika hatta tanzila bisahatihim thumma ad'uhum ila alislam. Kitu cha kwanza walinganie katika Uislamu. Wa akhbirhum bima yajibu alayhim min haqqi llahi fihi, kisha uwape habari, wajuze kile ambacho ni wajibu juu yao katika haki ya Allah wakiingia katika Uislamu. Fawallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min an yakuna laka humrun na'am. Wallahi Allah amuongoze mtu mmoja tu kupitia kwako ni kheri kwako wewe kuliko ngamia wekundu. Sasa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ni kuwa sio malengo kuua watu, kumwaga damu, sio malengo. Aslan malengo ni kuwa sisi tuwatakia watu kheri waingie katika Uislamu. Lau kama ingelikuwa jambo la kwanza kabisa ni ua, piga, ingelikuwa mwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, walinganie katika Uislamu. Wakiukubali Uislamu waeleze yale yaliyomo ndani yake. Wallahi Allah amuongoze mtu mmoja tu kupitia kwako ni bora kuliko ngamia wekundu. Na walikuwa ni min anfasi amwali al-arab wakati ule, ni mali ya ghali sana kwa Waarabu. Kwa malengo ilikuwa ni hidayatun nas, kuwaongoza watu katika dini hii ya Uislamu, kuwaelekeza watu katika kheri. Sasa hapo wakikataa ni wao wenyewe wamejichagulia njia isiyokuwa hii.
Kharaja Marhabun yatlubu albiraza maratan ukhra. Jamaa sijana kaona kapata watu wawili, akatoka akasema mimi nataka ajitokeze mtu hapo tupigane mmoja mmoja. Kwa mara nyingine, baada ma qatala Amir bin Akwa radiyallahu anhu wa huwa yartajizu, huku yaimba mashairi yake hayo, qad alimat Khaybar anni marhabuhu shaki silahi batalun mujarrabu idha alhurubu aqbalat talahabu. Haya maneno aliyosema jana akawa yosema tena. Fabaraza lahu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, lakini safari ikapata mtu mwingine bwana tofauti kabisa. Ali ibn Abi Talib wa ahlus sunna, si Ali ibn Abi Talib wa Mashia. Ali ibn Abi Talib wa Mashia watunga visa walipokufa Mtume sallama kina Umar, uongo, kisa cha uongo, wakaja nyumbani kwake wakamsukuma Fatima wakamvunja mbavu, hii amekaa tuangalie, sio? Wacheni mambo maneno ya uongo Mashia. Sikiliza, Ali ibn Abi Talib ni mtu aina gani? Aguswe mke wake akae? Ni mnawazimu nyinyi. Mwamjua Ali ibn Abi Talib nani? Msikilize Ali ibn Abi Talib wa ahli sunna nani? Si yule unayemzungumzia Mashia yule. Yule unayemzungumzia Mashia ni mtu mmoja muoga, hawezi hata kuilinda familia yake, na kisa cha uongo uongo anachokisema, kisha jifanya waongo kweli kweli wale watu. Lakini Ali ibn Abi Talib si sifa yake hiyo wanaoizungumza watu. Na wallahi lau kama utatizama makini, hawa watu wafanyia ta'an ahli albayt, si wa kweli. Ali ibn Abi Talib akajitokeza yeye mubaraza, wa huwa yartajizu wa yaqul ana alladhi sammatni ummi Haidara kalaythi ghabatin karihi almanzara, ana alladhi sammatni ummi Haidara, mimi ndiye yule ambaye mama yangu ameniita Haidara. Haidara ismul asad, ni jina la simba. Mimi mama yangu ameniita simba. Kalaythi ghabatin karihi almanzara, ni kama simba wa nyika, ana sura mbaya sana. Tunamwona simba akiwa na ile manywele yake kisawasawa, hata wale wanyoa ndevu pia wakipita sema apendeza, na wewe pia weka ndevu utapendeza. Yule simba kutizama hivyo sema, na wewe mbona uko hivi? Ulipata ajali nini? Hakupata ajali wewe, kaenda kunyoa ndevu mwenyewe, hakuambiwa na mtu. Wewe wamwangalia simba, wallahi mtizame yule simba akiwa ile mijinywele yake yamemea kisasa. Wajua kwa nini ile mijinywele yako vile? Allah akamuumba vile kwa sababu maisha yake aishi na vita. Simba apambana tu maisha yake katika kulinda mipaka yake, lazima apambane na maadui wanaokuja. Kwa zile nywele zake zile, akikamatwa na yule mwenzake akimenywa hivi, zile nywele zamsaidia katika shingo yake. Allah akamuumba hivyo. Ali bin Abi Talib ajifananisha yeye hivyo, asema ni kama mfano wa simba wa nyika, ana sura mbaya sana, ukimwangalia na haiba. Ufihimu bisa'i kaila sandara. Kisha Ali bin Abi Talib akamwambia, na nikipigana mimi nitawaua kisawasawa, sibakishi. Kule yale ndio yaliyotokea hapa. Fadharaba Ali marhaban fafalaqa ra'sahu, hata kuchukua raundi. Si niliwaambia alikuwa yuwajaribu, lakini alikuwa hajapata mfano Ali bin Abi Talib. Na Amir ibn Akwa sio kuwa ati ni dhaifu, la, ni kule kukosea tu, na ni jambo la kawaida. Basi kajiona Myahudi aweza. Ali bin Abi Talib akampiga Marhab, fafalaqa ra'sahu, akakipasua kichwa chake vipande viwili, upanga mmoja tu, kulia kushoto. Salamu alaykum. Wakana alfathu ala yadi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Mayahudi kuona bwana mkubwa kapigwa kipanga yule katika vichwa pande mbili, na sisi tulobakia twendapi? Na jamaa waoga hawa wakaona hapa ndio kuisha sisi.
Hatuwezi. Kukawa kuna ndugu yake Marhab aitwa Yasir. Yasir akhu Marhab. Huyu bwana alipoona ndugu yake ameuawa akajitokeza na yeye. Na yote haya ni katika Hisn Na'im, bado tuko kwenye ngome ya kwanza, awwal al-husun. Akatoka akasema, man yubarizu, nani atatoka pigana na mimi? Fakharaja lahu Zubair ibn al-Awwam, sahaba Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu akajitokeza. Huyu Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu ndio Khomeini asema afadhali nguruwe na mbwa kuliko huyu. Huyu sahaba Khomeini katika wale masahaba anaosema afadhali nguruwe na mbwa kuliko wao, huyu mmoja wao, kamtaja jina hili. Alafu kuna watu bado wamekaa Khomeini bana, Khomeini, Khomeini, Khomeini ايش himar. Aha. فقالت أمه صفية بنت عبد المطلب، نهوني عمتي yake Mtume صلى الله عليه وسلم. Sababu Zubair na Awam ni mtoto wa ammati yake Mtume صلى الله عليه وسلم, first cousin na Mtume صلى الله عليه وسلم. Mama yake yuko pale, akamuuliza ya Rasulullah, yuqtalu ibni ya Rasulullah, mtoto wangu atauawa leo? Faqala bal ibnika yaqtuluhu insha Allah, bali mtoto wako atamuua yule insha Allah. Faqatalahu Zubair radhiyallahu anhu, Zubair akamuua yule bwana. Na vita vilikuwa vikianza hivi moja moja moja, kisha ndio vita vyaanza sasa. Vile vita vikaanza, na hapa ndio katokea lile tukio la yule bwana aliyekuwa akipigana vita vikali sana, mpaka masahaba wakaja kwa Mtume salama, ya Rasulullah, hatujamuona mtu anayepigana kama fulani. Yule bwana apigana. Qala innahu min ahli an-nar. Mtume salama akamwambia, hule mamona yule ni katika watu wa motoni, yule yuenda motoni yule. Basi akasema maneno haya akanyamaza. Vita viendelea na wakati ushakwisha. Nitawaeleza inshallah kikao kijayo huyu bwana namna alivyokwenda mpaka akawa katika watu wa motoni. Kisha tutaeleza hivi vita vilivyokwenda na ushindi ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa Waislamu katika vita vya Khaybar. Bado kuna safari ndefu katika vita vya Khaybar, tutakuja kuvieleza insha Allah taala katika siku zijazo. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.